What's good my people, wagwan, what's going on? Watu wangu wa nguvu wa Gosachuma TV, karibu sana kwenye reaction. Tumezoea kuziangalia zile ambazo tunaziangalia katika muziki na sasa tunakuja kutazama kivingine zaidi kwa safari hii. Si unajua tena ni Gosachuma TV, President, Rais wa mashabiki. Siwezi kufanya vitu bila kuweza kutazama michezo na mashabiki wake. Na leo ni moja kati ya vitu ambavyo nitakwenda kuvifanya ni kutazama yale matukio ambayo yametokea pale nchini Tanzania katika usajili wa klabu kubwa kabisa nchini Tanzania, Simba na Yanga. Na leo tunakwenda kutazama usajili wa Yanga ambao wenyewe wanahisi umetikisa. Wanamuita jezi ni nambari 6. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia cha muhimu cha kufanya kwa sasa, we subscribe na ikiwezekana like, comment. Unaweza ukashare popote pale ambapo unahitaji kushare hii comment na watu wakawafikia ujumbe na wao ukawaambia pia subscribe kile ambacho wanatakiwa kusubscribe. Kizangere nacho ni shida. Nongwa kama kawaida katika hiki ambacho nitakwenda kukitazama pasi na shaka yoyote. Kama kuna sehemu ya kutia nongwa kidogo basi nitatia nongwa. Kina Jimmy naomba mnisamee, kina Kigeregere Yanga naomba mnisamee ndugu zangu, kwa sababu kwenye vile ambavyo mimi nitaona, si mnanijua vile ambavyo mimi nitaona, sio ulimwengu ambavyo vile utaona, vile ambavyo mimi nitaona basi nitazungumza pasi na shaka yoyote. Wananiita President, you are most welcome. Let's get it on. Tuende kumwangalia Skudu Makudubela. Wenyewe wanasema wamesajili mcheza mapiano, wenyewe wanasema waziri wa raha. Sasa je, atakuwa anaingia baada ya watu kupata matokeo? Tuone yale akina Morrison kupanda mpira, ama atakuwa anayafanya ndani ya dakika 90 ambazo atakuwa ameaminiwa. Ana umri wa miaka 33. Huyu ni Salum Chuma mtupu. Lakini kwa muonekano anaonekana mtu wa mazoezi, afu anaonekana bado yanki kweli kweli, bado kijana ambaye anaweza kuyamudu mapambano kama ameweza kuyamudu Bangala, kama anaweza kuyamudu Kagere, anaweza kuyamudu Boko, anaweza kuyamudu Kapombe, Mkude, jamani, Sembuse, Makubela, Skudu. Jina lake lingine Mahlate, wanajua wenye ni Mahlate, Skudu Makubela, wenyewe wanamuita mzee wa mapiano. Je, ataenda kuzicheza mapiano? Mimi nataka nimtazame kwa klipu za fasta fasta, ndo kwanza namuona hapa, kwa hiyo naangalia kwa umakini kidogo. Je, yaliyomo yamo? Hebu tuangalie yaliyomo yamo. Lakini nikukumbushe tu, nikwambie katika kumbukumbu zangu katika miaka 10 ambayo nimeshuhudia mpira ukikua kwa kiasi kikubwa nchini Tanzania. Tanzania haikuwahi kusajili mchezaji kutoka ligi ya South Africa, nikiwa namaanisha Msouth Africa. Achana na kina Miquissone na kina Chama ambao wamepita pita. South Africa huyu ni kutoka kule kwa Zulu Natali kabisa origin. Kwa hiyo amekuja kucheza nchini Tanzania. Ni very aghalabu sana kuona mchezaji wa Afrika Kusini anakuja kucheza ligi ya Tanzania. Afrika Kusini ni ligi yenye pesa zaidi Afrika, kama ambavyo unajua. Inawezekana Misri, inawezekana Morocco, Tunisia, lakini kiafrika Afrika basi Afrika Kusini ni moja kati ya sehemu ambayo inaonekana kama Ulaya kwenye ligi yao, na hivi ndivyo ambavyo Tanzania imekuwa kwa kiasi kikubwa kwenda kusajili ama kumchukua mchezaji ambaye amecheza timu ambayo imefika nusu fainali ya kombe la shirikisho msimu uliopita, Malamo Galas. Hebu tumwangalie, aliwatesa pia Yanga. Hapa tuziangalie skills zake mbalimbali. Kale kamshale ndo kanamuonyesha Skudu ama piano. Na kwenye ka background yako unasikia kama piano ka Skudu kaweka hapa. Huyo Skudu. Refa amekimbiza Skudu. Kaweka. Yes.
Namwona Skudu Makudubela. Mbona kaushangiliaji kama kasako hivi kakuvuta uradi na nini? Mbona kama sielewi ushangiliaji kama akapombe hivi ama okay, tuendelee kutazama. Kaichukua Mbagala, Mbagala kaiweka kifuani, twenzetu twenzetu twenzetu, kaweka. Hii hata Morocco ana goli moja mechi za kimataifa. Kwa hiyo ngoja tuendelee kuangalia.
Amore, pode de conhecer.
Kapiga jiwe
Yebo, eu vou de conhecer.
babu, Babu kaichukua kaiweka kifuani, kampiga mtu kikoi. Twenzetu. Babu huyu hapa. Kachukua kaigusa, kaigusa, kaigusa tena. Kampiga. Ataua Skudu.
Wangimisa ngihamba ngijahile ngoba ngibone isoka elihle.
Kaichukua kaweka pembeni, baiskeli.
Wethando ngimazile, wethando ngiphoxile, ngabeka ithemba kuwe angeke phinde. Wethando ngimazile, wethando ngiphoxile, ngabeka ithemba kuwe angeke phinde.
Assist moja. Hapo kama Morocco vile, kombe la shirikisho. Goli moja, assist moja.
Angisafuni ukuzwa ubuhlungu ngaphakathi kwami, angisafuni ukuzwa ubuhlungu enhliziyweni yami. Ngeke ngiphinde ngenze indoda ithemba lami bo, ngeke ngiphinde ngenze umuntu impilo yami bo.
Anakosa. Mchukue. Asante. Asante, muongeze. Mpige kibao. Oh. Nikimtazama tazama hapa Skudu kama anakuja anakataa, kama anakuja anakataa. Ngojeni, ngoja nifike mwisho kwanza. Nimepita mwanangu. Iweke Skudu.
Amore, pode de conhecer. Ao yebo, eu vou de conhecer. Wethando ngimazile.
Huyu mtu ni nuksi. Hebu angalia alichokifanya hapa. Turudi nyuma kidogo, hebu muangalie Skudu alichokifanya katika kabla hajafunga ile goli, alafu mniambie Skudu. Kamchukua mtu kaweka, kaiweka, kaiweka, afu kairudisha tena hiyo hapo.
Alafu anapita, niweke mwanangu. Mkude iweke, Mkude kaiweka. Ile. Weka imo.
Amore,
Kama anakuja, alafu anakataa. Kaichukua. Oya. Imewekwa kati, kaita kwa nguvu kabisa, naipitia hiyo. Safi sana. Ushangiliaji si wa prison huu. Hey, wewe. Mama yangu.
Wangimisa, ngihamba ngijahile, ngoba ngibone isoka elihle.
Sawa, mzee wa mapiano nimemtazama, Mahlatse Makudubela. Hizi ni baadhi ya mechi ambazo amecheza michuano ya kombe la shirikisho. Nimeona kama na assist, kama na goli 2 hivi na assist 1. Si mbaya sana, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao naamini anaweza kufanya jambo akiwa ndani ya Yanga, lakini namuona ni Kisinda mwenye vitu vitu. Kisinda wa zamani, achana na Kisinda alienda kunyonywa damu Morocco. Kisinda wa zamani yule aliyekuja mara ya kwanza, alafu huyu ana udambu udambu fulani hivi, alafu ana Morrison, winga fulani wa Morrison, lakini vile vile ana umoloko fulani hivi wa kukimbilia pembeni hivi, lakini ndani pia anaingia, ndani pia anaingia. Kwa hiyo amechanganya, ana ukisinda hivi, alafu ana umoloko, alafu ana Morrison, alafu ana vitu zaidi. Kwa hiyo vyote tuvitegemee, kuna kutuudhi gemu ikishakamata sana kuna kuudhika, ile tight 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 kamba unaweza ukafurahi, akawa waziri wa furaha, lakini yote ya yote ni mchezaji tuende kumtazama. Ni mchezaji ambaye anatakiwa kuperform moja kwa moja. Miaka 33 kusema tuanze kumpa muda, mimi nitapishana njiani na nyinyi. Miaka 33 kuanza kusema hajaizoea ligi, tumpe muda, tutapishana njiani. Hapo ndo tunapopishanaga mimi njiani na watu kupewa muda. Hajui wa kupewa muda unamuona kijana na nini, lakini napo usizidi sana muda wenyewe ukawa kama wabanda miaka 3. Mchezaji mnasubiri muda tu, kama hamna kimataifa, hamna, fungasha vilago vyake next season kwao. Kwa hiyo hii ndo namba 6. Hebu wewe niambie, ni namba 6 uliotegemea ama ndo tulimtegemea ngoma watu wamekwara airport, ama ilikuwa ni promo tu ya usajili, lakini hakuna cha namba 6 wala nani, kukava tu kuonekana watu wamekava sehemu ya Faisal, kwa sababu huyu hawezi kucheza namba ya Faisal Salum. Labda yule sijui nani anaweza kucheza namba ya Faisal, wachache sana sijaona, lakini labda yule wanamuita Mbappe wa Kongo kwa kujichubua labda. Kwa hiyo winga Mbappe, alafu winga Makudubela Skudu. Tutaiona Yanga mwakani hiyo. Tutaiona kwanza, tuanze kuiona mechi na Kaizer Chiefs hapa. Asante sana kwa wewe ambao umechukua time yako kutazama hili, basi fanya hivyo pia kutazama upload yangu nyingine ambayo nitaipandisha itakuwa inahusu nini. Wewe endelea kukaa hapo hapo, lakini hapa leo tulimtazama Skudu Makudubela. Mimi naitwa President. Fanya la msingi na la mbolea, subscribe hapo, like, comment, share. Alafu ukicomment mimi nitakuja kuzungumza na wewe hapo, na unataka tumchambue mchezaji gani ambaye amesajiliwa msimu huu kwa kumtazama kwenye YouTube, basi tutakuja kumchambua. Mimi nitamchambua vizuri tu kwenye nongwa, nitaweka huyu ana Morrison, ana Kisinda wa zamani, Umoloko kwa mbali. Sasa mtajua nyinyi.